Bila shaka mpenzi mtazamaji, imekuwa ni siku yenye shughuli nyingi pale ambapo tumeweza kumwona Rais William Ruto pamoja na wale ambao ni mawaziri wakiweza kuingia kwenye awamu ya pili ya mradi wa Nyota ili kuweza kuwawezesha wale ambao ni vijana, na pia basi tukaweza kuwaona wale wote wakiwa kwenye kaunti mbalimbali ili kuweza kuwawezesha vijana na mtaji wa kuweza labda kujianzishia biashara. Wakati ambapo kumbuka wakati wa kampeni Rais William Ruto alikuwa akiahidi kwamba atakuwa akitoza ama akitoa ajira kwa vijana ama serikali yake itakuwa ikitoa ajira kwa vijana, na hivyo basi amesema ni mojawapo ya masuala ambayo anazingatia wakati ambapo yuko kwenye mamlaka, na labda atakuwa akilenga kuona kwamba vijana watakuwa wakipata mtaji ya kuweza kujianzishia biashara. Na hivyo basi wamekuwa kwenye kaunti tofauti tofauti, Nakuru, Eldoret, wamekuwa kwenye kaunti hii ya Nairobi pamoja na maeneo mengine ambapo tumeweza kutazama. Hivyo basi mpenzi mtazamaji, karibu ni kujuze yanayojiri kwenye kaunti zingine zote katika taifa la Kenya na pia nje ya taifa la Kenya. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki na kukaribisha tuweze kupata taarifa kuhusiana na masuala tofauti tofauti. Serikali imetangaza awamu mpya ya operesheni ya kutoa silaha haramu katika kaunti za Samburu, Baringo na Turkana kufuatia ongezeko la mashambulizi ya wizi wa mifugo. Hatua hiyo inalenga kurejesha usalama na kukomesha wimbi la uhalifu linaloendelea kutatiza wakati wa maeneo hayo ama wakazi wa maeneo hayo. Geoffrey Ondieki anatanguliza taarifa hizi.
Serikali imetangaza operesheni mpya katika kaunti za Samburu, Baringo na Turkana itakayolenga kurejesha silaha zote haramu zinazodaiwa kutumika katika mashambulizi ya wizi wa mifugo na matukio mengine ya kiuhalifu. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesema kwamba vyombo vya usalama vitaimarisha operesheni za kurejesha silaha hizo, akionya kuwa watakaokamatwa na silaha haramu watakabiliwa kisheria.
Tutatoa bunduki zote kutoka huko Lomelo all the way mpaka ifike hapa pale Mukogodo Forest. Tutatoa hiyo bunduki na tunajua jinsi ya kutoa. Tulifanya test mwaka jana, hatujafikisha mwaka moja, tumetoa bunduki 2000 na kitu. So tukikuja hapa kukalia bunduki, tutatoa hii bunduki yenye iko hapa chini mpaka hawa watu watapenda kukaa kwa amani na nyinyi, na tutafanya hivyo kwa pande zote. Kama ni Turkana tutatoa, kama ni hii Baringo tutatoa, kama ni Samburu tutatoa.
Murkomen amesisitiza kuwa serikali imo mbioni kurejesha amani katika ukanda wa bonde la Ufa kupitia operesheni endelevu za kiusalama, ukusanyaji wa taarifa za kijasusi na ushirikiano wa karibu wa wananchi.
Haitaisha kwa mwezi moja, mwaka moja ama nini, lakini tutafanya continuously mpaka ishe. We want to do a permanent operation to remove bunduki katikati ya wananchi. We did a test case last year kwa Marakwet na Pokot na Marakwet na Baringo na Baringo na Baringo, Baringo North na Tiaty, tukaona inawezekana. Sasa tunataka hiyo itembezwe kwa kila mahali kwa hii Kerio Valley mpaka wananchi waanze kuishi pamoja kama ndugu na dada.
Watu ya SOG hata kambi yao nasikia bado iko hapa. Kwa hivyo kama vile waziri amesema, in the next few weeks tutakuwa tumeleta hapa ndio waweze kuwasaidia kuona kwamba security ya hapa imerudi.
Geoffrey Ondieki, TV47.
Shukran sana Ondieki kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba msongamano katika kliniki za huduma kwa watu wanaoishi na virusi vya HIV katika ukanda wa Nyanza umekuwa ukichangia wagonjwa wengi kukosa dawa za ARV na tarehe za matibabu. Baada ya hali hiyo ya kuangaziwa, hatua ya kujenga kituo maalum kimeanza kutekelezwa ili kupunguza msongamano na kuboresha huduma matibabu. Wataalam wanasema kituo kipya kitasaidia kupunguza maambukizi mapya ya HIV kama mojawapo ya mbinu za kupunguza maambukizi ya ukimwi nchini. Hebu sasa tujiunge naye Kombo Alfayo kwa mengi zaidi.
Naam, asante sana Chichi Josephine. Nipo hapa katika hospitali hii ya Oresi ambapo wagonjwa wa ukimwi watakuwa wanafurahia sasa siku ya leo, wana fursa ya kuweka tabasamu katika nyuso zao baada ya mataabiko ya muda mrefu, na nitakuwa nazungumza na wao. Kumbuka kwamba ni mojawapo ya njia ya kupambana na magonjwa ili kuhakikisha kwamba maambukizi yanapungua kwa asilimia 80 kama ilivyo ada ile ya shirika la afya duniani. Na nitakuwa nazungumza na baadhi waweze kutueleza, je, siku ya leo wana furaha gani hasa katika ufunguzi na hospitali hii, na watakuwa wanatueleza wao Wamekuwa wakitabika vipi kutoka mwanzo? Tulifanya story hii wakati wa kwanza, na sasa hivi watakuwa wanazungumza na wao, walitueleza madhila yao, na kwa sasa je, wamekuwa wakiathirika vipi na watakuwa wakifaidika kivipi?
Kwa majina naitwa Beatrice Momanyi. Hapa ni Olesi penye tunakuja tunachukuanga madawa. Sasa wakati wa kwanza HF na county walikuja wakasema wanatujengea, tukaanza msingi. Hatukutarajia kama hii nyumba itaisha haraka hivi, kwa sababu penye tulikuwa tunataabika, space ilikuwa kidogo, penye madaktari walikuwa wanakaa room moja watu wawili, madaktari wawili. Sasa hata ukiingia ukitaka kuelezea shida yako unashindwa vile unaelezea. Lakini tukiangalia hii nyumba saa hii iko pana, madaktari wako kila mtu na room yake, room nne. Ukiingia unaingia na confidence, hauna shida. Tena huko juu kulikuwa hiyo room ilikuwa ya kuonekana, unarudi ukitumwa CS screening, unaenda maternity, unamaliza masaa huko. Ukikuja unatumwa lab kutolewa damu, unamaliza masaa huko. Ukirudi tena unatumwa pharmacy, unaenda tena unamaliza masaa hivyo huko. Hata clients wengi tulikuwa tunateseka mpaka wengine wakahama hapa Olesi. Lakini saa hii hii nyumba, ile kitu nitaweza ambia clients wetu wote, hii nyumba iko na kila kitu ndani. Kuna pharmacy ndani, kuna consultation, kuna lab, kuna pharmacy, kila kitu iko ndani.
Je, unahisi kwamba kilio ambacho mlitoa wakati ule mkisema kwamba muweze kujengewa kimesikika?
Kilio kimesikika na kimesikika haraka sana, na tunashukuru sana HF kwa sababu walitusikia. Tulikuwa tunalia, wamesikia, wameitikia, wametujengea. Saa hii hata sisi tunafurahia sana.
Naam, asante sana. Pengine tupate mama tueleze, wapo wale wengi walikuwa wametoroka, wamekataa kuja kupata matibabu ili kupunguza maambukizi haya. Wewe unawaambiaje?
Kwa majina naitwa Kwamboka Sofi. Wale ambao wote walitoroka kwa ajili ya msongamano ulikuwa unakuwa hapa hivi, ninawaambia sasa kila kitu iko swali, it is in one roof. Unapata all the services in one roof. Warudi, karibuni sana. Tunashukuru sana AHF kwa yale wamefanya, ni watu kwa kusema na kutenda.
Je, unahisi kwamba ujio wa eneo hili au hospitali hii itasaidia vipi?
Vile eneo hii limeleta AHF karibu na community, ninaona ya kwamba watu wengi watakaribia kwa ajili services ambazo zinakuwa offered katika hii AHF facility ni services ambao ni za muhimu, na wale ambao wanatuhudumia madaktari wanatupatia hizi services bila discrimination na with confidence, na pia wanatusaidia free of charge.
Naam, asante sana. Pia tuweze kupata mhudumu atueleze, songa mbele kidogo, tueleze, je, kilio cha wakazi baada ya kuangazia kilio chao, mmekuja mmewajengea. Je, takwimu zipo vipi kuhusiana na wale ambao walikuwa wameacha kuja kuchukua vidonge hivi? Na ukiangalia katika eneo la ukanda huu wa Nyanza Kusini, idadi ilikuwa imeanza kupungua. Ukiangalia katika hospitali ya Ndhiwa, Rachuonyo, idadi ilikuwa imeanza kupungua, msongamano ukilinganisha na idadi ambayo ilikuwa hapo awali, na maeneo haya yote mmeweza kujenga. Je, unahisi kwamba ujenzi huu umesaidia kwa hatua gani na kituo hiki kitakuwa kinasaidia katika hatua gani?
Hello, I am Dr. Kalsin Onditi. So one of the challenges that we've had in the Western region is the retaining of patients in care. And one of the biggest concern has been the client experience. One, issues with increased stigma, reduced confidentiality, and the space, and where the services are disintegrated into different areas, which means a lot of waiting time. So Oresi is, we've already done a few constructions in Rachuonyo and Ndhiwa after getting the surveys from our clients, and these were areas that they really amplified on. We have already seen a better improvement, better retention in care, and even the clients coming back to care. So basing on our experience in Rachuonyo and in Ndhiwa, if you look at Oresi specifically, in the year of 2025, we already lost 95 clients. 50 of them, we lost them to care.
And 45 requested for a transfer out. When we are doing the exit surveys, one of the biggest challenges they noted was the reduced confidentiality. The space was small, the services were disintegrated. Now, looking at the new building, that a lot of that has been sorted. We now have services as a one-stop shop. We have them integrated in one place. So we do know that we will be having patients being retained in care.
Naam, asante sana Chichi Josephine. Kama ulivyoweza kusikia tu ndio baadhi ya matumaini ambayo wakazi wamekuwa wakitarajia, na ukiangalia kwa sasa hospitali hii inatarajiwa kwamba itaongeza namna ya kupambana na kupunguza maambukizi. Wanasema kwamba U is to U, undetectable equals to untransmittable. Ndio hayo kwa sasa kutoka kaunti hii ya Kisii. Jina langu ni Komba Alfayo nikiripotia TV47 kwako studioni Chichi Josephine.
Naam, shukran sana Alfayo Kombo, kazi safi pale. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, turejea hapa studioni ambako hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Mayanja, eneo bunge la Bumula, baada ya mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya St. Kizito Mayanja kugongwa na trela na kufariki baada ya kufikishwa katika hospitali ya Bungoma West. Kulingana na Derek Wanyama, trela hilo lililokuwa likielekea Malaba kwenye barabara ya Kanduyi Malaba lilipoteza mwelekeo na kugonga mwanafunzi ama wanafunzi wanne, mmoja akifariki baada ya kufikishwa hospitalini. Familia ya marehemu sasa inaomba serikali kuweka vizuizi vya kasi katika barabara hiyo ili kuepuka ajali zaidi, pamoja na kusaidia gharama za matibabu ya wanafunzi watatu waliojeruhiwa.
Nilipokuwa nakuja, trailer moja ikakuja kwa mwendo wa kasi. Ilipofika pale kwa kona, place imeandika black spot, ikakosa mwelekeo, sasa ikaanza kuyumbayumba, na kuna watoto walikuwa kando hapo wanaenda shule, ikakuja ikagonga wale wawili, then ikarudi side ingine pia ikagonga na ikaenda ikaanguka, ambapo ilikutana hata na trailer ingine tena pia ikaigonga, ilikuwa inatoka upande wa chini ikaigonga. So si tunasema tu kwamba ikiwezekana serikali pia iweke mikakati au madereva wakifika kama place kama Kanduyi wakuwe wanaelekezwa wanakuja kwa mwendo wa polepole.
Mtoto aliamka tu vizuri, akaenda shule. Mi nikawa niende shughuli zangu nifanye hapa na pale. Kwenda shughuli zangu, mtu wa pikipiki bodaboda akakuja akanisalimia, akaniambia, akaniuliza mtoto wako ameenda shule? Nikamwambia ameenda. Akaniambia watoto wamepata accident kwa barabara, gari imemgonga.
Shemeji yangu alikuja na pikipiki, akatushtua mtoto amekufa. Akatuweka kwa pikipiki tukaenda mbali hapo, tukapata gari imegonga, imeangusha vitu, trailer iko hapo. Tukapika reverse kwenda hosi, tukapata mtoto wangu amekufa. Serikali mtusaidie.
Na mtazamaji, wingu la simanzi limetanda katika familia moja katika kaunti ya Migori baada ya wanafunzi wa gredi ya 8 kuuawa kwa kupigwa risasi. Mwandishi wetu Wambora Chacha ametembelea familia hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tunawasili nyumbani kwa familia ya Samuel Marwa, mwanafunzi wa gredi ya 8 katika shule ya msingi ya Kwiho, kaunti ya Migori. Inadaiwa kuwa Marwa alipigwa risasi na afisa wa polisi waliokuwa wakishika doria katika shamba lenye mzozo na kufariki papo hapo.
Kukimbia kama hatua 5 hivi kuangalia nyuma, nikakuta ndugu yangu ameshaanguka chini. Basi nikakimbia kupiga nduru nikiendelea.
Mwanafunzi huyu alikuwa tegemeo kwa familia yake na pia nyota wa michezo shuleni kwa uweledi wake katika mchezo wa kandanda.
Kijana huyo ambaye siku ya Ijumaa iliyopita alikuwa katika uga huu wakishiriki katika michezo.
Oh, nilikuwa namtegemea kabisa. Amani mtoto wangu alikuwa ni nyota yangu jamani.
Viongozi wa eneo hili wameitaka serikali na mamlaka huru ya kusimamia polisi kuchukua hatua haraka kuhakikisha uchunguzi umefanywa na wahusika wamefikishwa mbele ya sheria.
Mimi ningependa kuambia IPOA ifike mahala hapa ifanye uchunguzi.
Na tunahitaji wale viongozi wahusika, wale viongozi wanashughulikia mambo ya usalama, hili jambo lichukuliwe hatua kwa muda mfupi, Ili kijana huyu ambao ni wa grade 9 aweze kupata haki.
Ya aina hii yakiendelea, ikizingatiwa kwamba mtoto mdogo wa grade 8 ambaye huyu ndo tulikuwa tunategemea kesho tuwe naye akituwakilisha kwa upande wa viongozi ameuawa.
Wambura Chacha, TV47.
Shukran sana Chacha kwa taarifa hiyo. Watoto wawili wa kike wenye umri wa miaka 4 na 5 wamepatikana wakiwa wamefariki katika mazingira ya kutatanisha katika kijiji cha Nkura Tatu, eneo la Nyangoge, kaunti ndogo ya Kisii Kusini. Ripoti za awali zinaeleza kuwa huenda watoto hao walibakwa, wakapewa sumu na kisha kuuawa. Mwanahabari wetu Sally Davida anaarifu.
Huzuni na simanzi vimetanda katika eneo la Nyagonge katika kaunti ya Kisii. Hii ni baada ya watoto wawili wa kike Anna Bahati na Stacy Nyanchama kuripotiwa kutoweka majira ya saa 12 jioni walipokuwa wakicheza pamoja.
Ilikuwa saa 11. Tulikuwa hapo kwa nyumba, walikuja na rafiki yake. Nikawapea chai wakakunywa. Wakatoka. Wakaniambia, mami, tunaenda kucheza. Nikamwambia sawa. Wakatoka na mimi nilikuwa nimechoka sana, nikatulia kwa kiti nikapumzika. Wakati walitoka hawakurudi tena.
Ripoti za awali zinaeleza kuwa huenda watoto hao walibakwa, wakapewa sumu na kisha kuuawa. Hata hivyo, chanzo halisi cha vifo bado hakijathibitishwa.
Kuna kijana alikuwa ameenda kuangalia mara ya kwanza, akaenda tena mara ya pili, hakupata kitu, akaenda mara ya tatu, roho inamkataa tu. Wakati tulitoka tukagawanyana, kila mtu, wengine wakaenda kwenda marble, wengine huko chini kwa miti. Huyo kijana tena akaona wacha nirudi huko tena. Kurudi huko ndio akapata gunia zimerushwa huko.
Aidha, polisi kutoka kituo cha Suneka walifika eneo la tukio pamoja na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kisii Kusini, Grace Ouma, ili kushughulikia swala hilo. Hata hivyo, katika harakati za kufanya uchunguzi wao, walipata chupa iliyodhaniwa kuwa na sumu katika eneo hilo. Miili ya watoto hao ilihamishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti ya hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Kisii kwa ajili ya uchunguzi wa maiti, huku polisi wakiendelea na uchunguzi wa kubaini waliohusika. Mamlaka imewataka wananchi wenye taarifa zozote zinazoweza kusaidia katika uchunguzi kuzitoa katika kituo cha polisi kilicho karibu. Sally Davida, TV47.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni taarifa ya kutamausha na tunatumai kwamba haki kwa watoto wale wawili itapatikana. Na hivyo basi ndivyo tunavyotamatisha taarifa za TV47 saa 5. Umekuwa nami Chichi Josephine Kariuki. Tegea tegea uweze kupata taarifa kamili. Pia mida ya saa 7 tutakuwa naye Kamau ambaye atakuwa akitupa taarifa kwa lugha ya Kimombo. Hivyo basi kutoka kwangu sina la ziada na kutakia mchana mwema. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki.